Ee Mungu wangu, nakuabudu. Mwambie tena Bwana. Ee Yesu, wastahili.
Nimshukuru Mungu sana ambaye ametupa kibali na neema. Tumekuwa na ratiba ndefu kidogo kwa mwaka huu na tumetamani tufanye mambo haya mapema, lakini tulisubiri saa ya Roho Mtakatifu na hii ndio saa aliyotupa. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe ambaye umeendelea kusikia mzigo tena na tena wa kuomba. Nirudie kuwashukuru sana mlioendelea na maombi ya mfungo. Sisi tulioko hapa na wale walio mbali, tunajua wenzetu Arusha wameendelea kuomba, wengine walikuwa wanafanya kazi maeneo ambayo lazima wanahudumia wengine kwa chakula, lakini wameendelea kufunga. Wenzetu Dodoma, wenzetu Dar es Salaam, Mbeya, kila mahali ambapo walijitia moyo kuungana na sisi. Wengine wanatufuatilia sasa hivi wakitokea Chunya, walikuwa kwenye maombi haya na wameendelea kutoa ushuhuda wa yale ambayo Bwana ameendelea kufanya. Ninamshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili yako wewe, na kipekee nimshukuru Mungu kwa wale ambao mmeendelea kusimama na kuachilia kuotamia moto katika madhabahu ya Mungu hapa tunaposimama. Nataka nikwambie kwa taarifa mambo machache. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu ambao nimeanza kusema na wewe kidogo kwenye ibada, sio tu yalikuwa maandiko kama ninavyotaka kuona, lakini alinipa picha ya mambo yanavyotakiwa kutokea, na baadaye akaniambia picha hii unayoiona imefichwa katika maandiko haya. Haya mambo ninayotaka yatendeke katika zama hizi yalishatendeka katika wakati fulani. Na moja ya picha ambayo Mungu alinionyesha iliyo kwa namna ya picha kabisa, sio sauti, alinionyesha watu wengi sana wakiwa wanaogopa kuchukua nafasi ya kwanza, kuwa wa kwanza, wanaogopa. Woga mwingi sana wa watu. Nilikuwa naona tuko mahali fulani, sio tu watu, hata mimi mwenyewe nilikuwa nasukumwa kuchukua nafasi fulani, nasukumwa kufanya jambo fulani ambalo moja ya maswali niliyokuwa nayo, liliwahi kufanyikaje jambo hili? Liliwahi kutokeaje jambo hili? Mbona mimi sielewi? Lakini Mungu akaniambia, kama ukifanya kila jambo kwa kuwa uliwahi kuona likifanywa na wengine, basi wewe ni mtumishi wa hao unaofanya kwa niaba yao. Unaombea watu kwa namna ambayo uliona wengine wakiombea. Unafanya maamuzi kwa namna ambavyo uliona wengine wanafanya. Hata nikisema na wewe haunielewi, basi wewe utakuwa mtumishi mzuri wa hao. Lakini mimi natafuta watumishi wangu katika zama hizi ambao nitasema nao neno langu na watasikia na watafanya, watafuata, watanisikia na watakuwa tayari kuchukua hatua inayoonyesha kwa nje ingehatarisha maisha yao, lakini wananiamini na wako tayari kuwa mstari wa mbele kwa imani yao. Mimi ni Mungu. Akaanza kunionyesha watumishi kadhaa katika Biblia ambao walifanya mambo ambayo hayakuwahi kufanyika na waliamini na walikuwa wa kwanza katika jambo hilo. Akanionyesha wakati Musa anaambiwa na Mungu aende Kanaani. Ni nchi haijui, hajawahi kwenda hata siku moja. Anajaribu kuishi maisha ambayo kabla hajawahi kuyaishi. Lakini Mungu anamwambia, chukua hawa watu, nenda nao Kanaani. Ni rahisi kusoma wewe kwa sababu leo una ramani, una map. Wewe ni rahisi kusoma leo. Unaweza kufikiria ni sawa na wewe kwenda Marekani katika zama tulizonazo.
Wewe leo ukitaka kwenda Marekani unaweza ukagoogle na ukajua hoteli ya kufikia na ukapiga simu saa hiyo hiyo watu wakapokea na ukajua hata chumba utakacholala kabla ufike Marekani. Kwa nini? Vyote viko kwenye internet, watu wameweka. Lakini si hivi kwa Musa, anaambiwa nenda Kanaani, hajui kunalinganaje, hajui kukoje, lakini anachukua hiyo hatua ya kwanza. Anaenda mbele za watu na kuwahubiria kwamba iko Kanaani, Mungu atatuondoa hapa atupeleke Kanaani. Mungu akaniambia, nikikwambia mfano wa Musa, nataka nikwambie wewe tu sio mtumishi wangu, lakini nimekuweka kwa kundi maalum la watu, uwapeleke mahali hawajawahi kwenda, uinue imani yao, uwafanye wakubali kukanyaga mahali mwingine hajawahi kukanyaga. Nikamwambia Mungu, inawezekanaje? Mungu akaniambia mambo machache ambayo nataka nikwambie hapa mwanzoni, wewe usikie. Jambo la kwanza aliloniambia kwamba utapoteza uhuru wa maisha yako uliyoyazoea kwa sababu ya aina nyingine ya assignment ninayokupa. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe unayenisikia, kwa kuwa ni mmoja walio kwenye safari hii, nyakati zinazokuja mbele yako hautaishi kawaida, hautaishi kama mtu wa kawaida. Anza kujifikiria tena, wewe sio mtu wa kawaida. Hautakaa kawaida, hautaongea na watu kawaida. Kwa sababu gani? Akaniambia wakati mwingine maisha ya kawaida, maamuzi ya kawaida, tabia za kawaida ni moja ya kikwazo kikubwa kinachokuzuia kwenda kwenye hatua mpya. Kwa akaniambia kuna baadhi ya maisha ya kawaida hautayaishi tena. Akaniambia niandike. Hayo ni mambo yangu niliandika, mambo kama 17 ya kwangu ambayo nalazimika kuachana nayo ili niende kwenye hatua nyingine. Mambo kama 17 nikawa nayaandika, nayaandika, nayaandika. Nikamuuliza, mbona haya mengine yananisababisha nisieleweke? Mbona haya mengine yatanigombanisha na watu? Mbona haya mengine yatafanya watu wengine waninione sio mtu kama walivyonizoea? Akaniambia, ndio maana ninakuandaa. Huwezi kuwafanya watu wengine kukanyaga mahali ambapo hawajawahi kukanyaga kama wewe mwenyewe unaendelea kuishi kwenye maisha yale ya kale. Nikamwambia Mungu, haya mambo mengine unaoniambia najua nayafanyaga ni mepesi, lakini mambo mengine nahitaji kuombewa, kwa sababu mambo mengine yanahitaji kiwango cha imani, hayahitaji ubinadamu tena. Kwenda mahali ambapo hujawahi kwenda inahitaji kuwa ubinadamu wako. Nitawezaje katika hali hii ya kibinadamu? Akaniambia sio kazi yako, mimi nitafanya ndani yako. Na akaniambia ukiongea na watu wangu waeleze jambo moja ninalotamani ukiwa nao waambie, waache mazoea, wasinizoee. Wakifanya kitu kwangu katika nyakati hizi wasifanye kwa mazoea, wasihubiri kwa mazoea, wasiniabudu kwa mazoea, wasiniombe kwa mazoea, wasinitumikie kwa mazoea. Mimi ni Mungu, sijabadilika, bado ni Mungu niliye moto ulao. Wasiniabudu kwa mazoea, wasinisikilize kwa mazoea, wasifanye mambo kwa mazoea. Moja ya jambo ambalo Roho Mtakatifu ameendelea kunisisitiza sana, na kuna mambo mengine ni magumu sana, bado nimetafuta lugha sipati. Na kwenye semina hii kuna mambo mengine utayasikia magumu, na mimi yamkini nitakuwa sina lugha ya kukutafsiria, lakini naamini Mungu akiyaruhusu unaweza ukayasikia kwa akiba, ili baadaye atakapotokea wewe uelewe kwamba haya niliambiwa. Sio kila kitu Yesu alichosema na wanafunzi wake kilieleweka wakati anaongea. Lakini jambo la pili aliloniambia niwaambie, Mungu anaandaa timu maalum ya kazi yake kwa ajili ya mji wa Ifakara, kwa ajili ya Morogoro na kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya mataifa. Anaandaa timu maalum. Ukiniuliza mimi hiyo timu iko wapi, hata mimi sijui, lakini naamini ni watu miongoni mwenu.
Alama mojawapo aliyonipa, watu hao ambao Bwana anawaandaa wana hali ngumu sana sasa hivi. Watu hao ambao Mungu anakusudia kufanya nao kazi kubwa sana wana hali ngumu sana hivi wanavyonisikia, na wengine wanafikiria hali yao ngumu, hawawazi tena juu ya utumishi. Lakini katika majira haya ambayo tunayaanza sasa na katika mwaka tunaoendea, Mungu anaandaa timu maalum kwa kazi yake. Yale majira ya Mungu kudhihirisha nguvu zake, kudhihirisha matendo yake makuu kwenye madhabahu hii yamefika. Yale majira ya kuwafanya vipofu waone, viwete watembee yamefika. Yale majira ya kufanya dunia ishangae kwamba Mungu amekusudia kujifunua kwa watoto wachanga wanyonyao, yale majira yamefika. Na majira hayo kwa kuwa yamefika, Mungu anaandaa watu maalum watakaosikia msukumo ambao hawajawahi kusikia kabla. Lakini saa hii shetani amewaandama kwa matatizo mengi sana. Labda wengine wanasikia wako YouTube, wengine wanasikia wako Facebook, lakini Mungu anawaandaa. Mungu anawaandaa kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Au watu watafanya kazi ya Mungu kwa upekee sana, watapata msukumo wa upekee sana. Asubuhi nilianza kukwambia somo, nilianza kukwambia kwamba wewe ni yule unayesimama imara mahali ambapo wengine wanatakiwa kuvuka, na Mungu anataka wewe uwe wa kwanza, usimame kwanza wewe. Mungu anataka wewe usimame kwanza. Mungu anataka wewe usimame kwanza. Kuanzia leo ili kanisa litakuwa linapokea kesi ambazo kama bado unawaza kitotototo, tutakuacha njiani. Kama bado unafikiria kitoto, najaribu kutumia ile neno, tutakuacha njiani. Watu watakuwa wanatoka mahospitalini, watakuwa wanakuja hapa kuombewa. Watu watakuwa wanatafuta hili kanisa kwamba liko wapi, watakuwa wanatafuta majibu. Na huduma nyingi, watu wengi watakuwa wanafikiria kuonana na mimi. Usifikirie itakuwa rahisi. Mtafanya huduma mara nyingi nyinyi kuliko mimi, kwa sababu ni majira ambayo Mungu ameruhusu, ni majira ambayo Bwana amekusudia mambo hayo yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale ambao tulikuwa nao ibadani na wewe ambao umetufuatilia labda unatusikia kwa mara ya kwanza, tulikuwa tunasoma kitabu cha Joshua. Niongezee hii mic. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Joshua sura ya 3, na tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, na tulikuwa tunaangalia juu ya kusimama imara ili wengine wavuke na mwisho wewe pia uvuke. Lakini pia tulikuwa tunasema wewe ni wa kwanza katika hiki kitu ambacho kinaenda kutokea sahihi, na wewe ni wa kwanza ili watu wengine wavuke. Na nilianza kukwambia mambo ya kuzingatia ili usimame imara mbele ya Yordani yako. Yordani ambayo Mungu ametupa kama kipimo chetu. Mungu ameiweka Yordani mbele yako kama kipimo cha namna unavyotakiwa kuvuka. Ameiweka Yordani kama kipimo, kama kipimo cha wewe kuvuka, cha kukutengenezea ujasiri na imani, cha kukutengenezea namna ya kujiamini unapotaka kuwavusha wengine. Na nikakwambia jambo la kwanza la kuzingatia, uitambue nafasi yako rohoni. Wewe ni nani? Wewe ni nani rohoni? Unasimama kama nani rohoni? Mungu amekuweka uwe nani rohoni? Wewe ni nani? Mungu anakutazamaje?
Anakuona nani rohoni? Na nikawaambia nafasi tatu, namna tatu unayoweza kujitizama. Na nilikuwa nakwambia ile kwa kusoma hapa, tunaiona nafasi ya Joshua rohoni, tunaiona nafasi ya makuhani rohoni, halafu tunaiona nafasi ya wana wa Israeli rohoni. Hawa wote watatu walikuwa na nafasi yao rohoni. Joshua alikuwa anasikia anachosema Mungu. Joshua alikuwa anatazama mambo kama anavyotazama Mungu. Joshua alikuwa anafikiria mambo kama anavyofikiria Mungu. Joshua alikuwa na bidii ya kumwangalia Mungu na wala sio yale anayoyapitia. Joshua alikuwa anamtazama Mungu, anamwangalia Mungu si kama wengine wanavyomwangalia. Nilikwambia Joshua alikuwa hashughuliki na kufurika kwa Yordani. Alikuwa anashughulika na Mungu aliyewaambia waende wakapitie Yordani. Kwa hiyo hatishwi na mto wa Yordani, ila yeye anachopambana nacho ni mahusiano yake na Mungu. Watu wengi sana tunapofikiria mambo ya kiroho tunapambana sana na matokeo ya vitu tunavyoviona. Tunapambana sana na vile vilivyo mkononi mwetu leo. Tunapambana sana na vile tulivyovishika tayari. Kama ni watoto unapambana nao. Huwa hatufikirii kutengeneza, kupambana, kutengeneza mahusiano na Mungu aliyetupa watoto. Tunashindwa kuelewa, ukipambana kuvikumbatia ulivyopewa na Bwana, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu aliyekupa, ikitokea shida inavitafuta ulivyovikamata. Kwa kuwa yule aliyekupa una mahusiano naye, na wewe mwenyewe huna nguvu ya kuviendelea kuviokoa na kuvishikilia. Watu wengi tunapambana na, kama ni huduma unapambana nayo sana, kama ni uchungaji unaupambania sana, kama ni kalama unayo unaipambania sana, ifanye vizuri. Unatumia muda mwingi kupambana na kalama yako, haufikirii Mungu alikupa siku moja, ulikuwa huna, ulikuwa empty. Kumbe Mungu anaweza kumpa yeyote, na maandiko yanasema yeye Bwana anaweza kumuinua huyu na akamshusha huyu, na anaweza akamshusha huyu akamuinua huyu. Watu wengi sana, kama ni huduma unaipambania, unaipambania, na ni kitu cha kawaida mtu kupambana sana na huduma yake. Lakini Mungu anatutazama tofauti. Anataka tuone kwamba kama kuna kitu cha muhimu kupambana nacho ni good relationship, ni mahusiano yetu na Mungu, kuliko kazi zetu, kuliko huduma zetu, kuliko kile tunachofanya sahihi. Kila mmoja aone namna anavyoweza kuwa na uwezo wa kujidekeza binafsi kwa Mungu, kumtafuta binafsi kwa Mungu. Kama mtu ana kitu cha kujivunia, ajivunie ile yeye kuwa karibu na Bwana. Kama kuna kitu, sio hela zilizo mfukoni mwako, sio nafasi ya kazi ulionayo. Kama una kitu cha kujivunia na kutembea bila woga, ni Mungu uliye naye. Kwa sababu maajabu ya Mungu ulionaye ndiyo Mungu ambaye hutoa hela mpaka kwenye mdomo wa samaki. Wakati watu wanazifuata benki, yeye anazichukua kwenye mdomo wa samaki. Wakati watu wana plani watavukaje Yordani, yeye ana uwezo wa kuamrisha Yordani iwe chungu upande mmoja. Wakati fikiria kama Joshua angekuwa na marafiki wenye mitumbwi, angeanza kupambana na namna ya kupata connection ya mtumbwi wa kuwavusha. Lakini ile ana Mungu, haogopi tena kufurika kwa Yordani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiwa nafasi ya Joshua rohoni, utagundua msisitizo unaokuja ndani yako sio mahusiano yako na watu tena. Hutakuwa na rafiki bora wewe. Na ndio kitu Mungu ameniambia cha ajabu sana. Ameniambia, Yona, nitakublock. Kuna baadhi ya marafiki nitawafukuza kwako, kwa sababu mimi sina shida na marafiki zako, nataka uwe rafiki yangu wewe. Kuna watu unafikiria kwamba Ungekuwa na watu muhimu sana kwenye maisha yako, si hivi. Ukikaa na Mungu vizuri, hauna rafiki tena. Mungu atakuwa rafiki yako namba moja, na utagundua uko tayari kupoteza chochote kwa ajili ya mahusiano yako na Yesu. Kama kuna mtu anakunyang'anya Yesu uliye naye, kama kuna mtu anaweka damage kwenye mahusiano yako na Mungu kwa namna yoyote ile, utaachana na huyo kwanza, ubaki na Yesu. Haleluya, haleluya. Watu ni rahisi sana kusoma maandiko. Yesu anasema nimekuja kufitinisha mtu na mtoto wake, baba mtu na wifi yake. Watu ni rahisi sana kusoma kwamba wakati mwingine itakufaidia nini ukiupata ulimwengu mzima, itakufaidia nini ukampoteza Mungu? Ni rahisi sana kusoma ule mstari, lakini maana yake nini kupata ulimwengu mzima? Maana yake ni kuwa na access na hela. Maana yake nini kupata ulimwengu mzima? Ni kuwa na access. Ukitaka kusafiri unasafiri, ukitaka kila kitu unapata. Lakini anakwambia hivi vyote haviwezi kukufaidia kama umepoteza Kristo, kama umepoteza mahusiano yako na Yesu. Hivi vyote vitakuwepo, lakini haviwezi kuwa msaada wako. Anasema itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote? Yaani kwenye masikio ameweka blue sapphire, ndo heleni alizovaa. Miguuni amevaa kiatu cha dhahabu. Anaweza kufanya anavyotaka, lakini anasema hivi vyote haviwezi kuwa faida kama huyu mtu anayepata vitu vyote hivi amepoteza Kristo. Kutatokea watu ambao hawatajali kitu zaidi ya uhusiano wao na Yesu. Na angalia, kina Petro nao waliona wamefika kwenye kiwango hicho cha kumpenda Yesu kiasi kwamba wakiuangalia ulimwengu wanaona wamepoteza vyote. Alafu angalia anachosema Yesu. Anasema kwa kuwa nyinyi mnapoteza vyote kwa ajili yangu. Yaani moyoni kuna hiari hiyo ya kupoteza rafiki, ya kupoteza heshima, ya kupoteza chochote kwa ajili ya Kristo. Anasema ninyi kwa kufanya hivi hapa duniani ninyi mnapata mara mia. Halafu kisha kule uzima wa milele ninyi ni wenyeji. Lakini hapa duniani hivyo vinavyoonekana mmepoteza kwa ajili yangu mtavipata mara mia. Ni msamiati ambao haueleweki. Wakati unapokuwa kwenye nyakati yako ya kupoteza kila kitu, haueleweki. Unapokuwa kwenye majira yako ya kupoteza kila kitu kwa ajili ya Kristo, haieleweki. Kuna watakao kuita mzembe, mjinga. Kuna watakao kuita unafunga funga na kuomba, unapoteza muda. Kuna watakao kuona kama wewe ni mtu uliochelewa. Lakini saa ya Bwana ikifika unapata mara mia, wanashangaa. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Usifikirie vyote vinatokea mara moja. Maana ukisikia ukipoteza vyote utapata vyote, unafikiri unatoa mfuko huu, dakika hiyo hiyo vinaingia mfuko huu. Kuna nyakati ya kupoteza vyote, na inaweza kuwa ni time, inaweza kuwa ni nyakati fulani ya muda mrefu kidogo. Unaweza kuwa unatembea namna hii, hauelewi cha kufanya. Kwa nini? Uko kwa ajili ya nyakati ya kupoteza kwa ajili ya Kristo. Nasikia niwaambie nyie watu mnaonisikia hapa, kwa wale ambao wataenda wakibageni, yani anataka huku asipoteze na huku asipoteze, hao tutawaacha njiani. Nimesema mapema. Na kwa sababu ya time tulionayo, uwezo wetu wa kukushikilia, kwa sababu tutakuwa na mlundikano wa vitu vingi, uwezo wetu wa kukushikilia na kukusubiri hautakuwa mkubwa kama ulivyozoea. Hautakuwa mkubwa kama ulivyozoea. Watu mlioitwa na Bwana na bado mko hapa, mlikuwa mna bageni, sikieni hiki kitu Mungu anawaambia, sikieni. Wengine Mungu ameongea na nyie mara mbili, mara tatu, mara nne. Saa hii mnafikiri juu ya shida zenu, hamfikiri juu ya Bwana.
Na unajua Mungu akikuita, hata kama amekuachia mwiba, usishughulike nao. Wewe shughulika na mission yake. Hata Paulo alikuwa na mwiba, akasema mimi bado nina mwiba, lakini siwezi kuacha kazi ya Bwana kwa sababu ya mwiba. Na ule mwiba haujaandikwa. Inawezekana ni ugonjwa haukutoka, inawezekana ni udhaifu haukuondoka, inawezekana ni shida haikuondoka, lakini anasema sikushughulika nao. Nilimwambia Bwana, kwa kuwa nina nafasi ya kukutumikia na huu mwiba, neema yako inanitosha. Hala baadaye anajisifia, anasema lakini hata hivyo nausifia huu mwiba. Labda wakati mwingine mwiba huu umenikumbusha kunyenyekea, umenikumbusha kuomba, umenikumbusha kurudi magotini. Nina uhakika ninaongea na watumishi wa Mungu hapa. Nina uhakika ninaongea na timu ambayo Bwana anaikusudia kwa makubwa. Nina uhakika ninaongea na watu ambao Bwana anawainua wamtumikie. Wengine hawajui maisha yao ni kitendawili, lakini Bwana Yesu amewakusudia wamtumikie. Anawatengenezea hadithi itakayoinua mioyo ya watu. Joshua hakufikiria juu ya mto Yordan, aliangalia juu ya kusudi la Bwana kuwaleta pale, na alikuwa na uhakika Mungu aliyetuleta hapa, yeye ndiye atakayetuvusha. Nilikwambia nafasi ya rohoni, nafasi ya Joshua, hiyo ni nafasi ambayo mtu hapambani tena na vitu, anapambana tena na mahusiano yake na Mungu. Ndiyo maana ukipata Yesu unapata vyote. Ukikosa Yesu, hata kama una vyote umevikumbatia, umepata hasara. Ukiwa na amani nje ya Yesu, umepata hasara. Ukiwa na furaha nje ya Yesu, umepata hasara. Ukiwa na simanzi pamoja na Yesu, inaitwa huzuni ya moyo ni faida ya huzuni ya uso ni faida ya moyo. Ukijuta ukiwa pamoja na Yesu ni kwa ajili ya uzima wako. Kwa hiyo kuna watu Bwana anawaandaa kwa ajili ya mambo makubwa sana aliyoyaweka. Lakini jambo moja kubwa unaotakiwa kulielewa, Yordani imejaa na iko mbele yetu. Na kwa sababu ni muujiza wa kwanza ambao Bwana atatufanyia wa kutuvusha Yordan, na dunia itajua kwamba yuko Mungu aliyetuvusha. Na Mungu sio tu atatuvusha kama kanisa, atakuvusha na wewe, atakuvusha na wewe, ataivusha na familia yako, kwa sababu ni majira amekusudia kukutendea. Piga kelele, sema amina. Lakini nikakwambia hali ya pili ya kiroho ni hali ya kikuhani. Wale tuliokuwa kwenye maombi nilikuwa nawasisitiza sana kuomba kikuhani. Na hatua hii ya mwisho kabla hatujaanza leo kuendelea kufanya matamko kwa ajili ya mwaka ujao, niliwaambia watu omba kwa ajili ya wengine. Tulimaliza jana kuomba kwa ajili ya wengine. Namshukuru Mungu kwa wewe ambao ulisikia na ulikuwa unaomba kwa mzigo kwa ajili ya wengine. Na niliwaambia unapoomba kwa ajili ya wengine unasimama kama kuhani. Niliwaambia hayo maombi yanabadilika, inakuwa sadaka yako. Sadaka yako kwa wengine inakuwa sadaka yako. Unatoa sadaka ambayo itakumbukwa. Na ukishakuwa kuhani utashangaa kitu kimoja kinachokufa ndani yako ni ubinafsi. Ukiona bado umeokoka na una huduma ndani yako na una vitu ndani yako, lakini bado una ubinafsi, maana yake una left kwenye nafasi ya ukuhani. Utashangaa katika kila kitu ulicho nacho, Mungu anakuhimiza zaidi kuinua wengine. Utashangaa kila kitu ulicho nacho, na ndio kitu ninachosikia. Kuna watumishi wa Bwana watatengenezwa sana hapa, kuna watumishi wa Bwana watainuka sana hapa, na mimi ninaonea wivu kwa sababu ni majira yenu, mtainuka sana. Wahubiri watainuka, wakufundisha watainuka, wakuombea watainuka, na wewe uinuliwe na Bwana katika jina la Yesu. Akuinue Bwana, asikuache pale ulipo, utainuliwa na Bwana. Kuna watu hamjawahi kuona viwete wanatembea. Imagine na wewe utabandika kiwete na atakuwa anatembea, kwa sababu sio wewe, ni Yesu anafanya ndani yako. Kuna watu hawajawahi kuona vipofu akiona. Sasa itakuwa ni mikono yako majira haya unaweka juu ya kipofu, unamwambia Bwana akupe kuona, na anasema naona. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya Bwana. Hapa patajaa nguvu za Mungu hajawahi kuziona. Ibada zitakuwa zimejaa nguvu za Mungu. Hatutatumia nguvu tena, Bwana atatenda mwenyewe. Haleluya! Na utakachokuwa Unashangaa utakuwa una mzigo kwa ajili ya wengine kuliko kawaida. Kwa nini? Ni kitu kinabadilika. Roho ya kikuhani inawavaa watu mlioko hapa. Ni kitu kinabadilika. Kwa nini? Hali ya kikuhani hiyo ni roho, ni ukuhani, unaitwa ukuhani mtakatifu. Kama vile ambavyo Yesu yuko kuumeni mwa Bwana anaomba kwa ajili ya wengine. Utashangaa unaombea wengine biashara zao kuliko ya kwako, unaombea watu wengine wainuke kuliko unavyojiombea wewe. Na kitu utakachokuwa unashangaa, kwa kadri unavyoombea wengine na wewe ndivyo unavyoinuliwa. Kwa kadri unavyosimama kama kuhani kwa ajili ya wengine, kwako ndivyo unavyotendewa. Kwa kadri unavyolia kwa ajili ya wengine, kwako ndivyo unavyochanua. Kwa kadri unavyosema leo namaliza hela yote ili kazi ya Bwana iende, ndivyo Bwana anavyokufungulia kitu kingine. Sijui kama unanisikia wewe mtu wewe. Lakini hayo mambo hayatakuwa mepesi kwako, yatakuwa kama mto uliojaa. Na hata wengine sasa hivi wananisikia wanasema, mchungaji, tunakusikia ama tunakuelewa. Yatawezekanaje hayo? Wacha ushangae uone. Na ishara Mungu ametupa tayari. Nyinyi mlikuwa mnaona kitu cha kawaida, lakini ile ni ishara. Mtoto mdogo kutaka kuwa mchungaji kutoka kwenye Uislamu na kusema mimi nitabatizwa na kusema nitaitwa mchungaji Paul. Nyie msiokuwepo ibada ya kwanza, waliokuwepo ibada ya kwanza wanaelewa. Mtoto mdogo ana miaka 11, baba yake ni Muislamu. Amemwambia, ni jambo la muda, amemwambia baba yake mpaka amekubali. Amesema sawa, tutakuleta kanisani. Na leo amekuja naye hapa. Na babake ameniambia yuko tayari kufunga ndoa, yuko tayari na yeye mwenyewe kubatizwa, yuko tayari kuwa Mkristo. Sio sisi tumehubiri, ni mtoto wake ana miaka 11. Ushawahi kuona wapi wewe? Ana miaka 11 amemhubiria. Na mtoto yule amesimama hapa tumembatiza. Mimi nilikuwa sioni mtoto, naona pasta mwenzangu. Na kuna mtu mmoja leo ameweka hela humu, ameweka kwenye simu yangu ya kumnunulia suti ya kichungaji. Ameweka fedha sio ndogo, suti ya kichungaji kama zile tulizoziona kule za 80,000 zile. Ameweka humu. Na vitabu vyake fulu vya kichungaji amemnunulia. Anasikia kutoa sadaka kwa mtoto asiyemjua. Kwako wewe hiyo ni ishara ndogo, kwangu mimi hiyo ni ishara kubwa sana. Mungu anaposema nitawajaza Roho Mtakatifu na watoto wanyonyao, ni mambo kama hayo. Muda wenu wa kuombea sana mambo yenu unapita. Tengeneza msuli wa kuombea watu wengine. Inuke hamu ndani yako kwamba mtu hatoki hapa mpaka amepona. Hakuna kuuliza pastor yuko wapi. Mkikutana mko wawili mnasema hii hatoki mtu hapa mpaka pepo linatoka, hatoki mtu hapa. Usiulize staili ya kuombea, jina la Yesu ndio linaloponya. We ng'ang'ania, sema hapa utapona leo, kwa jina la Yesu utapona, kwa jina la Yesu utapona, kwa jina la Yesu. Hata kama unayeombea na we ni mgonjwa, vile na yeye anapona na we huku unapona, vile yeye anafunguliwa na we huku unafunguliwa. Hiyo ndiyo hali ya kiroho ya ukuhani. Niliwaambia kitu kimojawapo cha kuzingatia ni kutambua hali yako kiroho. Watu wengi sana wanatambua hali yao mwilini, hawajawahi kutambua nguvu walizonazo rohoni. Wanaongea mambo mengi mwilini. Na ndio maana kuna watu, sikieni niwaambie nyewe watu mlioko hapa, tunzeni. Mimi moja kitu ambacho Roho Mtakatifu amenikemea kwa ukali ni matumizi ya ndimi yako. Tunza kinywa chako. Tunza, usiongee kama wanavyoongea wapagani. Usiongee kama wanavyoongea wasioamini. Tunza midomo yako. Mungu anataka kuitumia. Anataka itoke moto hiyo. Anataka iumbe mambo yatokee. Tunza kinywa chako. Usikae kijiweni ukaongea na kila mtu. You are special from now. Usiseme kila kitu na kila mtu. You are special. Kinywa chako kimefichwa nguvu, kimefichwa ufufuo, kimewekewa upako wa kuwainua wengine. Usiongee kila kitu. Mikono yako isishike kila kitu, isipokee kila kitu. You are special. Hata ikishika watoto wako inashika vitu special. Usipatikane kila mahali. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mungu anakusudia ufanye mambo ya kipekee, ukanyage wengine hawajawahi kukanyaga, Kwa lugha nyingine ya leo, usijisymbolize. Kwa lugha nyingine, usijisawazishe nao. Ni tabia ya Mungu kukataa kulinganishwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya ile 43 mstari 46 mstari wa 3 na kuendelea, kule chini mstari wa 4 au wa 5 anasema, nani mtakayenisawazisha naye? Nani mtakayenilinganisha naye? Wewe ni dada ndio, lakini sio dada wa kawaida. Wewe ni kaka ndio, lakini sio kaka wa kawaida. Ile kwamba unachangamana na watu, hauendi kama mtu wa kawaida, unaenda kama mtu uliobeba kitu cha tofauti. Kuna wakati mwingine watu wanakuona sio wa kawaida, wewe unajishusha. Ni moja ya kitu ambacho Mungu amegombana sana na mimi. Watu wanakuchukulia kwamba umebeba kitu cha tofauti. Wewe unaongea mambo ili wakuone ni wa kawaida. Mawivi zako wanakuona wewe sio wa kawaida. Wewe unaongea vitu mpaka wakuone wa kawaida. Baadaye mpaka anasema, na yeye kumbe anateta kama sisi, kumbe ni wa kawaida. Kumbe na yeye ni mwongo kama sisi, kumbe ni wa kawaida. Kumbe na yeye analalamika kama sisi, kumbe ni wa kawaida. Kumbe na yeye anaongea uongo, na yeye kumbe ni mtunga majungu kama sisi, kumbe na yeye ni wa kawaida. Na nikwambie wewe sio wa kawaida. Yesu ameweka kitu ndani yako na wewe sio wa kawaida. Lisikie hili ndio neno la Bwana. Utafanya biashara lakini sio wa kawaida. Utalima lakini sio wa kawaida. Ile kwamba unafanya mambo kama wao haimaanishi wewe ni wa kawaida. Utakuwa mvuvi kama wao, lakini wewe kwenye chombo chako kuna neno la Kristo. Utafanya biashara kama wao, lakini wewe kwenye biashara yako kuna neno la Kristo. Hautatumia mbinu kama wao. Utaongea nao, mtabadilishana mawazo sawa, lakini una kitu kisicho cha kawaida. Nataka nikwambie hivi, lisikie hili neno la Bwana. Wewe sio wa kawaida. Jiangalie tena, tangu mikono yako, tangu mwili wako, wewe sio wa kawaida. Bwana anataka atumie kila kitu chako. Anaposema jitakaseni, anamaanisha ujitenge jumla. Anaposema jitakase, anamaanisha ujitofautishe na wengine. Wewe sio wa kawaida. Ulikuwa wa kawaida sawa, lakini ulipofika kwenye madhabahu hii, Bwana amekuweka kwenye kikapu chake. Niliona watu Mungu akiwaweka kwenye kikapu. Nikamuuliza Mungu, watu wanakaje kwenye kikapu? Akasema, nawachukua kwa kazi maalum. Hii ni sadaka yangu, haya ni malimbuko yangu, hawa ni watu kwa taifa langu, hawa ni watu kwa mkoa wangu, hawa ni watu kwa nchi yangu, hawa ni watu kwa ajili ya mataifa. Nimewaweka. Nikauliza kwa nini? Akaniambia, nitawajaza nguvu zangu. Wengine nitawaruhusu wakasome kwa jina langu, wengine nitawaruhusu wajaze nguvu zangu kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Kwa nini? Mbona ni wa kawaida? Akaniambia usinifundishe. Hata Petro alikuwa wa kawaida. Nikamwambia mbona ni wajinga wajinga tu, hata mimi pasta wao. Akaniambia usinifundishe, mimi ndio ninajua. Nitawaleta kila niliyowakusudia, nitawachomoa kila mahali nilipowakusudia. Nataka niwabariki, nataka niwainue, nataka niwatume kwa kazi yangu. Mtu huyo ni wewe. Inawezekana umekuja hapa unaumwa, mimi sioni ugonjwa wako, mimi ninaona umeponywa na Bwana anakutendea cha zaidi. Inawezekana umekuja hapa ni mpita njia, sikia hii, tembea nayo. Yesu anaenda kukutendea kitu ambacho hukuzani. Sio wewe. Yesu anakuzaa tena, anakuingiza. Sikia niwaambie, nilimuuliza Mungu juu ya utakatifu, akaniambia sio watakatifu, wana dhambi, tena wengine zimewashinda, lakini saa imefika nitaleta kaa la moto, nitawatakasa, nitawaosha na ile dhambi. Na akaniambia, akaniletea na sura zenu, wengine ni wazinzi, akaniambia, wengine ni waongo, akaniambia, wengine wameshindwa, akaniambia, wengine kuna vitu vimewashinda, wanavililia, hawatoki katika hivyo. Lakini Bwana akaniambia saa imefika, nitapitisha kaa langu la moto, niwaite wanangu kwa sababu ya pendo langu, niwaite wanangu kwa sababu nimekusudia kuwatumia. Hayo ni ndio ambayo Bwana anakueleza wewe unayenisikia hapa. Utakuwa unasikia mzigo kwa ajili ya wengine. Maisha yako kwa ajili yako yatakuwa na ukomo wake, lakini umuhimu wako wa kuwepo utakuwa kwa ajili ya wengine.
Utakuwa kwa ajili ya wengine. Na hata Mungu akikupa uchumi sio kwa ajili yako, akikubariki sio kwa ajili yako, akikuinua sio kwa ajili yako. Mikono yako itakuwa imebebelea kushoto na kulia, itakuwa imebebelea nafsi za watu wanaoinuka, itakuwa imebebelea mioyo ya watu waliokata tamaa. Watu watakuwa wanakutizama, wanakuona kama kimbilio, watakuwa wanakuangalia, wanaona tumeona msaada. Jina lako la mwanzo, aibu yako ya mwanzo, ulivyozoeleka mwanzo, vitafutika kama ukurasa vile ambavyo ufunguliwa na ukafunikwa. Una hata we mwenyewe hautasoma maisha yako ya kale, utajiona kama ni mtu uliyekuwa mwanzo na umefunikwa na unaona kitu kipya. Ninaongea na wewe unayenisikia hapa, wewe unayenisikiliza kwenye YouTube, wewe unayenisikiliza Facebook, maadamu umejiunganisha na unasikia hili neno, hili neno litakupata na wewe. Haya mambo yatatokea na kwako, hata wewe uliyejidharau. Wengine naongea na nyinyi mnaniambia, mchungaji, tumefika mbali. Najua na Bwana ameniambia mmefika mbali, lakini Yesu anawarudisha kwa sababu ni majira yenu ya kurudi. Yeye ndiye aliyowaambia Israeli, rudini Kanaani. Walikaa Misri ya kutosha, yeye aliwaambia rudini. Nyinyi mnajua kulia tu, lakini Bwana aliwaambia rudini. Kwa nini anawarudisha? Anataka wawe utukufu wake, anataka wawe heshima yake, anataka jina lake litukuzwe, anataka atende kupitia wao, anataka ajitukuze kupitia wao, anataka afanye mambo mapya kupitia wao, kwa sababu ni majira ambayo Bwana amekusudia kukutumia wewe. Atakutumia wewe, atakutumia wewe. Ni majira atakutumia wewe. Ninakwambia atakutumia wewe. Haijalishi hali yako uko nayo sahihi, lakini atakutumia wewe. Unamjua Roho Mtakatifu ama haumjui, atakutumia wewe. Uliwahi kujazwa nguvu za Mungu wala haukuwahi kujazwa, atakutumia wewe. Uliwahi kunena kwa lugha ama haukuwahi, atakutumia wewe. Unamtumiaga Mungu kwa mazoea au unamtumikiaga vipi, atakutumia wewe. Utasikia vitu vya rohoni ambavyo haujawahi kuvisikia. Utaona vitu vya rohoni ambavyo haujawahi kuviona. Utawaona malaika unaosikiaga wapo, kwa sababu ni majira Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Anafanya kazi na wewe kwa ajili ya nchi, anafanya kazi na wewe kwa ajili ya Ifakara, anafanya kazi na wewe kwa ajili ya Morogoro, anafanya kazi na wewe kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya mataifa, the all nation. Anafanya kazi na wewe kwa ajili ya mataifa mengi duniani. Wengine mnanisikia sahi mnasoma, wengine mnanisikia sahi mko shule ya msingi, wengine mnanisikia sahi mko sekondari, lakini huu ujumbe maadamu unausikia, Bwana anakuandaa kule kule uliko, anakuandaa kutokea pale pale ulipo, anaandaa maisha yako kwenye eji yoyote ulionayo sahihi, anaandaa maisha yako kwenye kategori yoyote ulionayo kwenye maisha sahihi. Na mimi nakutamkia kama kuhani wako azamu hii, nakutamkia kama mtumishi niliyo mbele yako sahihi, anayajua maisha yako na anayafunika kama vile ukurasa. Anajua unavyoteswa na majinamizi, anajua unavyoteswa na majini, anajua unavyoteswa na ndoto mbaya, anajua unavyoteswa na ulimwengu wa giza, anajua unavyotembea kwenye danger zone, lakini ameamua kukutumia, sio kwa sababu ya ukamilifu wako, sio kwa sababu ya nguvu zako. Yeye ameamua, anatafuta mtu, anakutafuta, amekupata. Na Bwana ameniambia amekupata. Holy Ramayandarabuseketeri mayandarabasi. Simama tu kwa miguu yako. Rikayandarabosi. Siwezi kuendelea. Repashakayandarabosi. Rikitira maya ndarabaseketera maya. Rikayandarabosira. Indiririririririri. Rikasakayanda. Reposakataramandi. Rikaseterebosaya. Reposakayanda, rikayanda rabosiki, riposakayanda, riposakayeterebo. Hii ni siku ya 21 Bwana, katika mwezi huu wa 12. Jambo jipya linaandikwa mbinguni na duniani. Jambo jipya linaandikwa Morogoro. Jambo jipya linaandikwa Ifakara. Ripo sakayanda, reketaramaya, ikaramaseterema, ripo saka, rapasekete. Angalia mioyo ya watu wako, angalia mioyo ya watu wako, angalia mioyo ya watu wako, angalia hawa wanaotusikia, angalia hawa wanaotufuatilia. Rapasaka, reposaka, riposata, rekete, rimayanda, rikosaya, rapasaka, riposaka, rekete, rapasete, yandarabosila.
Unaweza ukasogea mbele ukisikia kupiga magoti mbele za Bwana, hata kama huna neno la kumwambia, mwambie niko tayari tu. Mbinguni hawahitaji maneno mengi, wanahitaji commitment yako. Wanahitaji kusikia, wanahitaji kusikia. Usiwaambie juu ya hela yako, usiwaambie juu ya umri wako, usiwaambie juu ya elimu yako. Mbinguni kuna kila kitu.
Yes. Yes. Yes.
Mbinguni, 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 mbinguni.
Yes. Ndio Bwana.
Heaven, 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 heaven. Holy amandarabasi rikasaya narabasi. Hatujakanyaga bado, hatujapita bado, hatujakanyaga bado, hatujapita bado, hatujakanyaga bado, hatujapita hii njia, hatujawahi. Horibosaka, hatujapita bado, hatujaona bado, hatujaona bado. Lakini saa hii tuko tayari, lakini saa hii tuko tayari, lakini saa hii tuko tayari, lakini saa hii tuko tayari. Majira haya tuko tayari. Are we ready? Horibosaka, horimayandarabus. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Mwambie Yesu anakusikia. Mwambie tu niko tayari Bwana. Mwambie nahitaji nguvu zako. Mwambie nahitaji uwepo wako. Mwambie nahitaji uwepo wako. Mwambie nahitaji nguvu zako. Mwambie nahitaji Roho Mtakatifu. Holy Spirit. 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 Ninaona nguvu za Mungu. Ninaona nguvu za Mungu sahihi. Ninaona mbingu ziko wazi. Ninaona anga liko wazi. Ninaona nguvu za Mungu sahihi. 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 Zinakujia na wewe. Zinakujia na wewe. Haya sio majira ya kanisa lako. Haya ni majira ya Bwana. Haya sio majira ya mambo yako. Haya ni majira ya Bwana. Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu malangoni. Yesu yu karibu kurudi. Anatafuta watu freshi watakaomwandalia bibi harusi. Anatafuta watu wa kufanya nao kazi. Anatafuta watu wa kuwainua. Anatafuta watu wa kuwatumia. Anatafuta watu wa kuwainua. Anatafuta watu wa kufanya nao kazi. Mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni wewe. Jaza nguvu zake. Na ninakuona Mungu anakupa utayari. Utayari usio wa kawaida. Utayari wa kukanyaga. Utayari usio wa kawaida. Utayari wa kukanyaga. Utayari usio wa kawaida. Utayari wa kupita njia hiyo ambayo haujawahi pita kabla. Utayari wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Utayari wa kumwomba Bwana. Utayari wa kutembea na Mungu. Utayari wa kiu yako kuwa na Bwana. Utayari wa kumpenda Bwana. Utayari wa kumuita Bwana. Utayari wa kumtegemea. Utayari wa kumwabudu. Roho Mtakatifu anakuja hapo kuwa msaada wako. Anakuja hapo, mpokee. Mpokee sasa. Anakuja hapo, mpokee sasa. Mpaka kule nyuma anakuja hapo, mpokee sasa. Roho Mtakatifu anakuja hapo, mpokee sasa. Anakuja hapo, anakuja hapo, mpokee sasa. Anakuja hapo, mpokee sasa. Anakuja hapo, mpokee sasa. Roho Mtakatifu anakuja, mpokee sasa. Mimi ninamuona anaenda kwa mtu mmoja mmoja. Anakuja hapo, mpokee sasa.
Anakuja hapo, mpokee sasa. Mpaka wewe unayetusikia kwenye YouTube, mpokee sasa. Anakuja hapo, mpokee sasa. Anakuja hapo, mpokee sasa. Ninaona watu kadhaa wanabadilishwa kwa mtu mwingine. Anakuja hapo, mpokee sasa. Receive now. Receive now. Receive Holy Spirit. Rikapasete. Rikapasete. Yuko hapa anakuja. Ripasete. Yuko hapa anakuja. Yupasete. Yuko hapa anakuja. Ripasete. Yuko hapa anakuja. Pokee. Ripasete. Yuko hapa anakuja. Pokee. Mpaka kule nyuma. Hata watoto mlioko hapa omba. Roho Mtakatifu anakuja hapo, mpokee. Mnaanza kuona mguso wa tofauti, mnaanza kuona nguvu ya tofauti, unaanza kuona sauti ya tofauti, unaanza kuona kitu cha tofauti, unaanza kuona mguso wa tofauti. Mpokee, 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 mpokee. Rapasaka, mpokee. Rikasete, pokee. Rapasata, pokee. Roho Mtakatifu anakuja, mpokee. Rikasekete, mpokee. Rapasata, pokee. Rikitasaya, pokee. Rikasaya, pokee. Anakuja, amekuja mwenye kanisa. Amekuja. Amekuja.
Yes.
Amekuja.
Yes.
Amekuja.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
It is your time.
Yes.
It is your time.
Yes.
Nasikia it is your time.
Yes.
It is your time.
Ah.
It is your time.
Yes.
It is your time.
Ndio Bwana.
Unanena kwa lugha. It is your time. Rikateseta.
Yes.
It is your time. Rikasekete. It is your time.
Yes.
Rikasekete. It is your time.
Yes.
It is your time. It is now. Holy Pasataka. Holy Pasataka. Holy Pasataka.
Yes.
Holy Pasataka. Ikatapasete. Rikititi sapate. Rikatasateke.
Yes.
Ritititi. Rikatapasete. Rikikitesete pakasete. Rikatasataka patesete. Ripasakatesekete. Rapasekete. Rikapasataka ramasete. Holy Pasataka. Ndio. It is now.
Yes.
It is now.
Yes.
It is now.
Ndio Bwana.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Ninaona Yesu anakusamehe. Ninaona Yesu anatangaza umesamehewa. Kuna yule aliyenipenda, roho ya uzinzi inaondolewa, si kwa ajili ya mali. Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Naona kala moto linapita, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi makosa.
Yes. Ndio Bwana.
Yesu alinipenda kwanza, alinipenda kwanza, amenipenda kwanza.
Yes. Yes. Yes.
Nitakupenda kwanza Yesu.
Yes.
Sio mali tena, ni wewe.
Yes.
Sio huduma tena, ni wewe.
Yes.
Sio vitu tena, ni wewe.
Yes.
Nitakupenda kwanza.
Yes. Ndio Bwana.
Nitakupenda kwanza.
Yes.
I love you first.
Bwana. Yesu yuko hapa.
I love you first.
Yes.
Sio kazi, nitakupenda wewe kwanza.
Yesu.
Sio vitu.
Ah.
Nitakupenda wewe kwanza.
Yesu.
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, ingawaje dhambi, makosa yangu.
Yes. Peke yako. Rafiki wa kweli.
Yesu alinipenda nikamwamini. Yesu kanisamehe dhambi zangu, dhambi zangu. Amesamehe watoto wangu, amewatoa kwenye uzinzi, amesamehe. Yesu, huyu Yesu ni rafiki mwema.
Yes. Yes.
Yesu ni rafiki mwema wewe.
Yes.
Yesu, ninakupenda wewe. I love you, Jesus. Yesu, I love you. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Oh, you are a good friend. Jesus is a good friend. Rafiki mwema, rafiki mwema. Wacha aende na biashara yako, ni rafiki mwema. Aende na ndoa yako, ni rafiki mwema. Aende na huduma yako, ni rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema jamani, ni rafiki mwema jamani, ni rafiki mwema jamani, ni rafiki mwema jamani. Ninakutamkia ni rafiki mwema Yesu. Nakutamkia Yesu ni rafiki yako. Mpaka kule unayetusikia, Yesu ni rafiki yako. Hata maseta pasa, Yesu ni rafiki yako. Nenda naye, tembea naye, nenda naye, tembea naye, rafiki mwema. Yesu ni rafiki. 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 Holy. Hii ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Yesu amekujaza Roho Mtakatifu. Yesu amekujaza nguvu zake. Hata wewe amekujaza nguvu zake. Mshukuru Mungu amekujaza nguvu zake. Hata hakuwa humjui, lakini amekupa tumaini jipya. Amekujaza. Hatuwezi kukuzuilia mabatizo. Yeye amekujaza nguvu zake. It is now. Amekujaza nguvu zake. Amekujaza. Hii ni ajabu. Amekujaza nguvu zake. Holy pasa pakatara matekeseterebo. Rika pasa ya takara matekeseterebo. Rika satamaya ndarabaseterebo. Rika pasatara matekete. Rika pasatara makaterebo. Ikaramasetekeremandarabasi. Rekete tapasaya ndarabasi. Umejazwa na wewe. Hori pasatakarabasiterebo. Ikatasataramasiteketerama. Hayanaramaseterebosa. Rikatasaramateketerama. Rikasataramanderebosa. Rikataramasiterebosa. Rikataramasekete. Rikasataramayandarabaseterebo. Rikataramanaraboseterebo. Uweza wa kifalme kwenye mabega yako. Rapasakayandarabasi. Reketera mataramaseterebo. Ikaramandarabaseterebo. Unaondoka kwenye kawaida. Rapasataramayandarabosi. Kile kitu unapoteza kinarudi. Rapasakayandarabasi. Karamaseterebosa. Ikikirimandaramasiterebosa. Indaramaseketerama. Rikapasatarabasekete. Rikatasatamaramasekete. Horia mandarabasila. Rikanaramaseketeramaya. Horia mandarabasila. Mayandarabosila. Rikasataramayandarabasila. Tumishi mkubwa sana ndani yako wa kusimama na kazi ya Bwana, wa kufadhili kazi ya Bwana, na Mungu atakuongeza, atakubariki kwa ajili ya jina lake. Utakuwa mkuu katika nchi, katika taifa. Rika saka ya narabasila. Mikono yako ataibariki tena na tena. Rika saya narabasila. Rika saya narabasila.
Yesu.
Rika saya narabasila. Rapa seketaramaya. Rika saka ya narabasila.
Yes.
Rapa saka ya narabasila.
Yes.
Ripa saka ya narabasila. Eketaramaya niribosaya ramasili.
Yes.
Oria mandarabosi kataramaya narabasila.
Yesu.
Reketaramaya narabosila.
Yesu.
Rapasaka ya narabasila.
Yes.
Reposaka.
Reposara mandarabasila.
Yesu rafiki mwema.
Reposaka yandarabasila. Reposaka yandarabasila. Riposaka yandarabasila. Rapasekete yandarabosila yakataramaya. Reposaka yandarabasila. Rapa, watoto mlioko hapa sogea mbele. Rapa seketaramaya. Rikataramaseterebosaya. Rapa seketaramanda rabasila. Rikatarabasila. Rapa saka yandarabasila. Rikatarabasataramanda. Reketeramaya narabasila. Ripo sakataramande rebosataraba.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Kikira basataramasete rebosataraba.
Ndio Bwana. Uwepo wako, uwepo wako.
Reposakataramaya ndarabasila.
Uwepo wako, uwepo wako Bwana.
Rikatarabasata yandarabosila.
Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana.
Reposaka yandarabosila.
Yes, uwepo wako.
Rapasaka yandarabasila. Riposakatara maya. Reposataraba. Rikatanaramaseketera. Rapasaka yandarabasila. Riposakarama.
Yes.
Mbegu ya uzima, mbegu ya kikuhani, mbegu ya uzima, mbegu ya kikuhani.
Yes.
Roho Mtakatifu, jaza maisha yake sahihi. Rapasekete rikayandaraba.
Yes.
Ombeni watoto, msinyamaze. Mwambieni Roho Mtakatifu awajaze nguvu zake.
Yes, usiwache Bwana.
Ripasakayanda rekesetarama rikapasaterebasaya rapasakataramai rikateteterebasata riposakayandarabosila rapasaka rikasata rikapasere posatarama riposaka rikatananarabasila.
Usiwapite Bwana. Usiwapite Bwana. Usiwapite Roho Mtakatifu. Usiwapite Roho Mtakatifu. Usiwapite Roho Mtakatifu. Usiwapite watoto wako. Usiwapite Roho Mtakatifu. Tujaze, tujaze tena.
Kwa jina la Yesu, jaza, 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 jaza nguvu zako.
Yes.
Nguvu zako ni ahadi, umesema ni kwetu na watoto wetu, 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 mpaka watoto wanyonyao, mpaka watoto wanyonyao, ni kwetu na watoto wetu, ni kwetu na watoto wetu.
Yes. Yes. Yes.
Rapasaka rikasata rapaseke riposaka rapasata riposaka rapasata rebosata rikasata yenderebosila rapasaka yandarabosaka riposata ramaseterebo itirimaya ndarabosila
Ah. Yes. Ah. Yesu.
karabashaka yandarabosiki
Yesu. Eh. Yesu. Eh.
rapashaka yandarabosiki ripashakatarabasi yeterebo shakatarabasila shakatarabosiki inarabashatarabosila yandaraboshatarabasila. Yesu horiamano robosaka yandaraboshatarabasila ripo shaka yandarabasaka repo shatarabasiki ripa shatarabasila yenerebo shatarabasila. Nguvu za Mungu ziko hapa, uweza wake uko hapa, uweza wake uko hapa. Simama kwa miguu yako sasa. Nataka nikupe dakika kidogo. Horia bashakarabasiki rikayanda rabasiki karabashatarabasiki horia manda rabasiki ripo shakarabasiki. Inua mikono yako juu na funika macho yako. Nataka ujitamkie mema, nataka ubariki maisha yako, na mimi nitakutamkia. Tamka kwa ajili ya maisha yako, tamka kwa ajili ya yale ambayo unajua Yesu amekupa tayari. Ninaona umande wa nchi, ninaona kuchanua kwako, nami ninakutamkia baraka, ninakutamkia nguvu za Bwana, ninakutamkia mafanikio. Ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutendewa na Bwana, ni mwaka wa majira mapya kwako, ni mwaka wa kutembea na nguvu za Mungu, ni mwaka wa kumtumikia Bwana, ni mwaka wa kubarikiwa na uzao wako, ni mwaka wa kutumika kwa uaminifu, ni mwaka wa kutembea na nguvu za Mungu. Biashara yako ikafanikiwe, watoto wako wakafanikiwe, ndoa yako ikachanue, mahusiano yenu yakachanue, ukajenge, ukainuliwe, ukapate maeneo, ukatajirishwe na Bwana. Yesu akakuinue kwa jina lake. Na kutamkia fedha zilizopotea Bwana zirejeshe mkononi mwako, na kutamkia ukawe mtu mkuu katika taifa hili. Bwana akakutendee, heshima yako ikarejee, biashara zako Zikachanue tena. Bwana akakuponye, Bwana akakumbuke uzao wako. Natamka baraka kwenye uzao wako, natamka kufanikiwa. Watoto wako wanaoomba kazi wakaajiliwe. Bwana akaufanye mwaka wa ajabu mbele yako. Hii kaseta pasaya heterapasaya, Bwana akakutendee, akakuwekee nafasi. Ikayenerebosaka, magonjwa ya kansa, mateso, kuzimu, majanga, hatari vikawekwe mbali na wewe, vikawekwe mbali na wewe. Mungu akakupe kukanyaga kwa upya, ukakanyage kwa upya, ukakanyage kwa upya. Hata wewe unayenisikia, ukakanyage kwa upya, ukawe ni mwaka wa wewe kukutana na Kristo, ukawe ni mwaka wa wewe kumjua Kristo, ukawe ni mwaka wa favor. Hey, mwaka wa favor. Ha, mwaka wa kwenda mataifa mengine, mwaka wa kuinuliwa, mgodi wako ukatoe dhahabu, biashara yako ikafanikiwe, watoto wako wakafanikiwe, maisha yako yakainuliwe, masomo yako ukafaulu. Ha, mwaka wa kukutendea Bwana akakutendee wewe na uzao wako. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Rapasaka, imekuwa kwako. Mungu akakupe mume, imekuwa kwako. Mungu akakupe huduma, imekuwa kwako. Mungu akakutengenezee nafasi, imekuwa kwako. Amani ikarejee, imekuwa kwako. Ha, katika jina la Yesu. Holy, ndio imekuwa kwako. Wengine mtaanza kuona picha ya vile mtakavyokuwa, usipuuzie. Wengine mtaona kwenye ndoto, wengine saa hii mnaona, usipuuzie. Bwana amekutendea. Holy, achilia sadaka yako katika matamko haya. Ninaomba chombo kiwekwe, achilia sadaka yako. Na wewe unayetusikia, achilia sadaka yako kule uliko. Kuna namba zinapita hapo, wenzetu wametuwekea namba zinapita hapo, achilia sadaka yako. Holy rapa shaka yanda rabosiki, achilia sadaka yako. Chukua sadaka. Ripo shaka yanda rabosiki rapa shaka. Najua nguvu za Mungu bado ziko, na kuna jambo la ajabu sana Yesu amelitenda leo. Rapa shete ribosaka, achilia sadaka yako. Ropo shaka yanda rabasiki ripa shaka taramaya hori amando robo shatarabasila ripo shaka taramaya ripa saka tarabasheterebosai ita rapa shekete rima ndarabasi ripo saka tarabasheterebosila. Holy Spirit yandarabasila ripo saka yandarabosika ekatasetere mandaraboshila. Jesus.
Nalihitaji jina lako
Karabashatarabosiki ripo sakatabasheterebosiki ripa saka yandarabasiki.
weza jina lako
Karibu mwanangu, tukubatize.
na mimi
Ninaomba msaidie aje. Huyu hapa. Karabashatarabosiki.
nalihitaji
Karabashatarabosiki. Holy Spirit. Holy Spirit. Karibu. Holy Spirit. Ripa shakatara maya ndarabosiki. Ripo shakatarabasiki. Njoo hapa. Holy Spirit. Holy Spirit. Rika pasheterebosaya. Ripo shakataraba. Simama tu hapa kwanza. Jina lako la mwanzo ulikuwa unaitwa nani? Mimi sijawahi kuona. Unajua siku moja Petro alisema hawa watu sio wa taifa letu wala hawajabatizwa, wamepokeaje kipawa cha Roho Mtakatifu? Huyu ni Muislamu. Tumekuwa naye ibada, alikuja kuombewa, amerudi tena jioni hii, amepokea nguvu za Mungu. Ushawahi kufikiri? Sisi hatuwezi kumzuilia maji kama Roho Mtakatifu ameingia ndani yake. Piga magoti mwanangu, piga magoti. Sasa ataitwa Esther.
Amen.
Simama, na wakati unambatiza, we piga magoti tu. Wakati unambatiza, naomba uendelee kuomba. Rapa shekete rama sikiti, nishikie. Esther, ninakubatiza kwa jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo katika jina lake Ramashekete amekupokea katika kundi lake, na sisi tunakuwekea alama ya msalaba ili usione haya kukiri imani yake Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo na Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yako mpaka mwisho wa maisha yako. Kuanzia leo maisha yako yakachanue, maisha yako yakainuliwe. Mungu akupe favor, ukutane na hatima yako iliyo njema, na Bwana ayabariki maisha yako, ukaendelee katika kumjua na kumtumikia katika jina la Yesu, na nguvu za Mungu zikafurike maisha yako, na magonjwa yaliyokutesa hautayaona tena, wala mapepo yaliyokuonea hautayaona tena, nguvu za giza zilizokusumbua hautaziona tena. Wewe ni Esther, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Amen. Simama mwanangu, pigie Yesu makofi mengi, mshangilie Bwana.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana hiki ambacho Bwana ametutendea. Na mimi natamani lete chombo kingine tuweke sadaka ya mabatizo yake. Kakae. Sio kitu cha kawaida kwetu hiki. Kila anayejisikia kuwa baba wa ubatizo, kila unajisikia kuwa mama wa ubatizo, fanya kitu kwa ajili yake.
Nalihitaji na mimi
Rabu shataramaya karaba shakayanda rabusiki. Tuweke chombo. Ribu shatarabasiki.
taji
Asante Bwana. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit.
Abudu.